Yote nafikiri mnamfahamu Mecky Mexime ni kocha wa aina gani katika nchi yetu. Sisi kama Cambiasso tumeamua kumchukua Mexime baada ya kuwa tumewakutanisha makocha zaidi ya 50, lakini baadaye tumefikiria kumchukua yeye ili kusudi aweze kutusaidia katika kuendeleza vipaji vya watoto ili kusudi aweze kuja kucheza mpira mzuri na ushindani kwa hapa kwetu na nje ya nchi. Lakini pamoja na hayo, Mecky Mexime anayo benchi lake la ufundi ambayo tunaye Aya Isa, alikuwa mchezaji mkubwa anajulikana, na tunaye Mwalami Mohamed ambaye pia alikuwa ni kocha wa timu za taifa za vijana pamoja na timu ya Simba. Kwa hiyo benchi pia pale tunayo physician ambaye yeye ameshakuwa anafundisha vijana katika timu za vijana za taifa. Kwa hiyo nafikiri nia yetu kubwa sasa hivi ni kujaribu kuinua huu mpira wetu ambao kama mnavyofahamu hatuwezi kuanza, yani mpira ni lazima uanze chini. Na Mexime kama mnavyofahamu ni mtu ambaye ni kocha mkubwa ambaye anatakiwa na kocha na timu nyingi za daraja la kwanza na la pili za Premier League, lakini yeye binafsi ameamua kuja kuinua mpira wa vijana kwa sababu ukiangalia sisi hatuna uwezo wa kutosha kumlipa hapa, lakini yeye kwa uzalendo wake tu ameamua kuendeleza mpira wa vijana ili kusudi tuweze kupata timu nzuri ya taifa. Kwa hiyo mimi leo sitasema maneno mengi. Nafikiri jambo letu kubwa lilikuwa ni hii kumtambulisha huyu kocha mkuu na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo mambo mengi nafikiri mtapata kutoka kwake, na tutakaribisha maswali kwa mtu atakayetaka kumuuliza. Karibu kocha.
Shukuru sana, niwashukuru wanahabari, nimshukuru mkurugenzi wa Cambiasso Sports Management. Kwa hiyo kabla mimi sijaongea mengi, kwanza lazima mlitambue benchi langu, watu ambao nitafanya nao kazi. Kwa hiyo nafikiri watajitambulisha wenyewe haraka haraka, alafu nitarudi kwangu ili tuongee kirefu zaidi, kwa sababu kila siku tunalia kuhusu mpira wetu, tunataka uendelee, mpira ufanyaje, lakini sasa hii ndio njia mojawapo. Hii ni njia mojawapo, kwa sababu mtu kujitoa kama hivi, yeye kama yeye, kuweka watoto kambini, kuwalisha, kula, vifaa, matibabu, kila kitu. Na mimi niseme kwamba sisi tumekamilika, tuna kila kitu. Kwa hiyo mtoto atakayekuja hapa ana talent, mi naamini baada ya miaka 3 mbele huko matunda yake tutakuja kuyaona. Na sisi hatubagui, na hichi kituo wala kibagui. Kwa hiyo sisi tunaangalia talent, hatuna huyu mtoto wa mjomba, huyu mtoto wa shangazi, huyu sijui mtoto wa Mecky, huyu mtoto nani. Hapa kikubwa sisi tunaangalia ni talent. Kama wewe unaona kuna kijana ana talent ambaye umri wake unaruhusu wa kuanzia nafikiri miaka 16, si ndio manager? Miaka 16, 17, 18, sisi tuko tayari kumpokea, lakini awe na talent. Kwa hiyo hii ni fursa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wanahabari kuwa Cambiasso Sports Management inakuja kufanya mageuzi Tanzania. Tanzania tushakuwa kichwa cha wendawazimu muda mrefu, kwa hiyo tunataka tutoe hichi kitu. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, mpira wetu tukitaka tuendelee lazima tuanze na vitu kama hivi. Hiki ni kitu serious. Uchukue watu waweke kambini, uwalishe nini, hujui baadaye utakuja kupata faida. Ni kitu ambacho kinahitaji moyo. Kuna nchi za wenzetu, sisi tulienda Brazil mwaka 2007, 2007, 2008. Tulikuwa sehemu tunafanya mazoezi katika kambi moja ya Fluminense. Watu wanaleta watoto wao kuanzia umri miaka nafikiri 12, 13 mpaka miaka 18. Wanawaleta pale na wanalipa. Wanalipa pesa nyingi tu kwa sababu ili watoto wao wafanyaje, wajifunze mpira. Sasa mpira ni sio kitu cha janja janja. Mpira ni unatakiwa uanzie huku. Kwa hiyo huyo mtu amejitoa. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na hilo. Tunajua Tanzania kuna vipaji vingi. Kwa hiyo sasa inahitaji support. Na kitu kama hiki sio kitu kidogo. Hata serikali nayo inabidi wamwangalie huyu mtu. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo hii kazi kaianzisha sio peke yake.
Serikali naamini wapo watu wanaohusika na mambo ya michezo. Kuna waziri wetu Bwana Bashungwa. Bwana Bashungwa ni mtu wa michezo sana. Mimi namfahamu toka kipindi ajawa waziri, tuko kule nani Karagwe. Mimi nishaenda kwenye mashindano yake. Siku hiyo tena tulikuwa wageni wa heshima wawili, Mwigulu Nchemba enzi waziri wa mambo ya ndani na mimi Mecky Mexime, tumekwenda kwenye mashindano yake ya Bashungwa Cup. Kwa hiyo bwana, mimi nazungumza kama mwalimu wa hichi kituo. Bashungwa, kiangalie vizuri sana hichi kituo, kitaweza kukufanya kazi yako ufanye kwa ufanisi. Kwa hiyo lazima uangalie watu kama hawa ambao watu wanajitoa, na sio yeye tu, serikali kiujumla yote lazima iangalie. Nyie wanahabari, kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mnaweza mkafanya kituo kikafa au kituo kikafanyaje. Kwa hiyo sisi tunaomba mtusapoti kituo chetu, mkisapoti, mimi naamini matunda hapa yatapatikana. Sawa jamani? Kwa hiyo sisi wote ni Watanzania, tutengeneze mpira wetu, na sisi tutengeneze kina chama wetu. Unaona? Tutengeneze na sisi watu wetu ambao tutajivunia. Leo hii Simba ile ambayo iko robo finali nafikiri mashindano na nani. Sasa kama ina wachezaji wazao wa Tanzania ambao wana perform vizuri, ina maana si national team yetu ingekuwa wapi? Sasa vile vitu haviji tu, umelala nyumbani umeamka tu basi kitu kinakuja. Hapana, vitu kama vile vinaandaliwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo huyu mtu lazima aangaliwe sana, mtu ambaye amejitolea kuajiri walimu, kambi kubwa tu. Sisi tuna vifaa vya kila aina pale. Yaani ukija hapa kuna timu zingine kubwa zipo hapo. Nenda huko wanakufanya mazoezi timu kubwa huko Simba, Yanga, nani. Alafu njoo na sisi pale tunapofanya mazoezi uangalie vifaa. Kwa hiyo yani sio jambo dogo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawaambia vipaji viko vingi. Sisi tutazunguka Tanzania nzima kutafuta vipaji, na naamini nikishirikiana na walimu wangu na kwa nguvu ya Cambiasso Sports Management, Tanzania tutasonga mbele. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kusema, lakini nimalizie nimshukuru. Hapana, mimi sasa hivi nimeshaingia na Cambiasso Sports Management. Nimepumzisha kwanza kichwa huko, kwa sababu huku kwenye vilabu vyetu wajinga wajinga wengi. Na ndio mpira wetu sisi unakofeli. Sisi lazima tuzungumze ukweli. Sisi Tanzania tunafeli viongozi wengi wajinga wajinga. Ndio maana unakuta mpira wetu hauendelei. Unaona? Sio vitu vya kucheka. Mimi nazungumza kitu serious, unaona? Kwa sababu mimi ni mwalimu wa mpira, wewe mwalimu wa mpira. Sisi walimu wa mpira tunafukuzwa saa nyingine kazi na watu wajinga tu. Umeona? Yaani tofauti na mtu ambaye yani sijui nisemaje, lakini mpira wetu wa Tanzania unaongozwa na watu wengi wajinga wajinga, na ndio wanaotufelisha kwenye mpira. Hilo mkubali mkatae. Siku zote mpira unaongozwa na watu wa mpira. Nenda Ujerumani, kama hujacheza mpira, una mambo ya mpira hujui, huwezi kuongoza. Nitajie kiongozi gani Ujerumani ambaye yuko kwenye uongozi wa mpira ambaye hajacheza mpira? Niambie nani? Hey, mpira ni tofauti na mtu ambaye kasoma labda chuo kikuu nini, tofauti. Tofauti mpira na uinjinia, tofauti. Mimi injinia nimesomea labda ujenzi, si ndio? Najua hapa ratio ya cement niwekaje, nondo niweke vipi, si kitu nani tu. Lakini mpira tengeneza mtu. Tengeneza mtu ili akaonyeshe kitu wapi? Uwanjani. Unaona? Ni tofauti na mtu ambaye kitu hichi kimeharibika, injinia anatoa tu hiki anaweka kingine. Unaona? Wewe mtengeneze mtu aende akacheze uwanjani, hujui amelalaje, unaona, usiku kawasiliana vipi na familia yake, ni kitu kigumu. Kwa hiyo vitu Tanzania lazima tuanzie mbali sana. Unaona? Lakini zahama yote inakuja kwetu sisi makocha. Unaona? Kocha saa nyingine unatukanwa, unalalamikiwa na mtu ambaye ukimwangalia saa nyingine hata taaluma hiyo hana. Unaona? Kwa hiyo tukitaka Tanzania tuendelee mpira wetu, lazima kwanza tusilaumu tu bwana makocha, wachezaji, lazima tuangalie viongozi wanaoongoza haya nani mambo ya mpira, tuangalie kila kitu, ndio mpira utaenda. Kwa hiyo watu wengine wasijifiche kwenye migongo ya makocha, unaona? Lakini makocha tunatupiwa vitu yani vikubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini na kitu kama hicho. Ndio maana mimi nasema kwenye mpira bado wako watu wengi sana wajinga wajinga wamo kwenye mpira, na hao ndio tunatakiwa tuwaondoe ili mpira wetu uende wapi? Uende mbele.
Kubwa benchi langu mimi, hili benchi sisi hapa kama unavyoliona ni benchi ambalo mimi nimelichagua mimi. Hili ni benchi, huu ni uongozi ambao umekamilika kabisa. Sisi wote hapa ni kitu hichi kimoja. Sisi wote ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo kwenye swala la benchi wewe toa, ondoa wasiwasi na hiyo. Kwa hiyo na masuala ya kozi hayo ya TFF, sasa mtu huwezi kumuingilia kwa sababu mtu akishasoma huwezi kumpangia akafanya kazi wapi. Na kila mtu anasoma ili apate kazi, atafute maslahi.